Karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa tarehe ni 20 mwezi ni wa 8 huu mwaka ni 2021. Tunawakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania, na kama kawaida tutaanza na gazeti letu hapa la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele zinatuambia Zanzibar, Daktari Mwinyi apitisha fagio tena. Habari iko ukurasa wa pili. Ni rais wa Zanzibar huyo Daktari Hussein Mwinyi apitisha fagio tena. Habari yake iko ukurasa wa pili na ndio iko mwanzo kabisa wa gazeti lako la Mwananchi. Siasa, koti yatengua zuio mikutano ya hadhara. Habari iko ukurasa wa 5. Utaratibu mpya wa tozo ya majengo. Habari kuu kabisa hapo ikituonyesha utaratibu mpya wa tozo za majengo. Naambiwa sasa inapitia katika luku za umeme, watu watalipa majengo kupitia luku za umeme. Profesa Lipumba ajutia kuingia katika siasa. Ni mwenyekiti huyo wa chama cha CUF, Profesa Ibrahim Haruna Lipumba anasema anajutia kuingia katika siasa. Katika michezo na burudani, analigeuza ile gazeti la Mwananchi tarehe 20 leo linatuambia kwa nini Kabwili kaitwa Taifa Stars. Unaambiwa kwa nini Kabwili kaitwa Taifa Stars. Ni golikipa huyo wa Dar es Salaam Yanga Africa, akiwa naye anatetea namba ili aweze kucheza katika timu hiyo, kaitwa katika timu ya taifa na kocha huyo John Poulsen. Makambo Mayele wamshangaza Nabi. Ni Makambo huyo striker wa Dar es Salaam Yanga Africa anamshangaza kocha wake huyo Nabi. Wiki mbili za kashasha kupigania uhai wake. Habari iko ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Mwananchi limekuandikia hapo wiki mbili za hayati huyo sasa ni Kashasha kupigania uhuru wake. Mwanaspoti ndo nakwenda kulikamata hapa Ijumaa safi kabisa tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021. Kurasa za mbele Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Kazi ipo hapa. Kwa hiyo Septemba 25 inafika lini? Ni katika timu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa wanajiuliza Septemba 25 inafika lini ili watu waingie katika ligi kuu ya soka ya Tanzania, Vodacom hiyo Premier League. Msome fundi wa kubeti hapo wanatuonyesha tukiona Mo Salah hapo mchezaji wa Liverpool huyo, Liverpool versus Burnley ni game inayokwenda kuchezwa katika ligi kuu ya nchini Uingereza EPL. Live kutoka Morocco, Makambo Mayele wanatupia balaa. Issue ya Mukoko Ninja iko hivi. Chukua gazeti lako hilo la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Naligeuza gazeti hilo tunalikuta Here we go, timu tano kuweka mzigo kwa Cristiano Ronaldo. Ni timu tano hizo zinaweka mzigo ili waweze kumchukua striker anayekipiga katika timu ya Juventus huko kutoka kule nchini Italia. Cristiano Ronaldo akionyeshwa hapo na PSG, Manchester City na Manchester United. Majira ndo gazeti tunaenda kulikamata hapa. Kodi ya majengo kupitia ununuzi wa umeme yaanza, ni mfumo mpya kuanza kutumika nchini. Viwango kodi ya majengo vyaongezeka tofauti na awali. Makato yatakayokatwa yawekwa hadharani. Ni katika gazeti letu hilo la Majira likiwa linatupa habari hiyo. Spika ainuka sakata bodi ya walimu toza za miamala. Habari kwa ukurasa ni wa 11. Majira naligeuza hapa katika michezo na burudani, tunaambiwa pata chimbika, ubishi watwaa kiduku Dullah Mbabe kumalizwa leo. Ni wababe wa ndondi unaitwa wanamalizana leo, ni Dullah Mbabe wakigombania hiyo ndinga. Wanasema Taifa Stars kuingia kambini Agosti 24. Ni timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars unaambiwa inaingia kambini Agosti 24. Nipashe ndo gazeti lako tunaenda kulikamata hapa. Aueni tozo miamala ya simu. Bunge laahidi kufanya marekebisho kodi ya majengo kwa luku kuanza rasmi. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti lako la Nipashe hapo. WB yaimwagia Tanzania trilioni 2.7 kuboresha elimu barabara vijijini. Wafuasi 19 Chadema wafikishwa mahakamani. Sabaya akiri kumiliki silaha. Habari kwa ukurasa wa 3. Katika michezo na burudani tunaambiwa Mwalimu Kashasha afariki dunia. Odegaard rasmi mali ya Arsenal. Kabwili arejeshwa Taifa Stars. Jeuri ya Dar es Salaam Yanga Afrika hii hapa inaanzia katika ubora wa magolikipa wake huku ikiweka wazi ITC Za wachezaji au ni Dar es Salaam Yanga Afrika. Sabaya ninamiliki bastola kujilinda. Huyo ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya katika kesi yake mahakamani amekiri kuwa anamiliki bastola. Selemani ya Tanga bei elekezi gesi majumbani. Habari huko ukurasa wa 4. Serikali ya saini mikataba trilioni 2.7 ni mikopo kutoka Benki ya Dunia kutekeleza miradi ya elimu, barabara, tehama na nishati. Daktari Hussein Mwinyi avunja bodi shirika la bima. Vyama 11 vya pinga shinikizo katika katiba mpya. Habari iko ukurasa wa 3. TRA kukusanya bilioni 46 kodi ya majengo kwa luku. Katika michezo na burudani, naligeuza gazeti letu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaambia Dula Kiduku kimeumana, ni mabondia wanaenda kupigana usiku wa leo. Kimu aita 28 kombe la dunia. Ni kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen ameita wachezaji 28 wanaoenda kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya awali ya hiyo ya kwenda kucheza kombe la dunia. Nabi hataki mzaa kabisa Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika Nabi akiwa na kikosi chake huko Morocco, unaambiwa hataki mzaa. Jamvi la Habari Tanzania ndio nakwenda kulikamata hapa. Makoto ya kodi ya majengo luku kuanza leo. Habari kwa ukurasa wa 4. Vyama 11 vya pinga wanaokata mchakato mpya wa katiba. Habari kwa ukurasa wa 4. Jeshi la polisi latangaza ajira 3366. Habari kwa ukurasa wa 5. Katika michezo na burudani, Jamvi la Habari na kocha wa Tanzania Taifa Stars atangaza kikosi cha kufuzu kombe la dunia, amrejesha kikosini Ramadhani Kabwili, goalkeeper namba 2 wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Mwalimu Kashasha afariki dunia. Kambi ya Simba Sports Club huko Morocco hatari kama Ulaya vile. Meddie Kagere, umri sio kikwazo kwangu, ni striker wa Simba Sports Club. Meddie Kagere akitokea katika nchi ya Rwanda, hiyo anasema umri sio kikwazo kwake, yeye ni kutupia tu mabao. Daily News ndio gazeti tunaenda kulikamata hapa, linaambiwa TZWB linki 2.7 trillion deal. The news is on page 2. Politics parties back Samia economics grow agenda. The news is on page 4. On sports, Kabwili supplies packaging Taifa Stars. The news is on page 22. Dar es Salaam Young Africa C surface end in goalkeeping Tilio. The news is on page 22. TA and Vivo team for African volleyball. The news is on page 22. Football, Flanamis Mounts Mwalimu Kashasha died. The news is on page 22. The Citizen ndo gazeti tunaenda kulikamata hapa. Where shillings 2.7 trillion W Bank cash will go. The news is on page 2. Property taxes rule comes in effect today. The news is on page 3. Samia's good opportunity to scare a legend say Lipumba. The news is on page 2. TMX will continue to operate government store. The news is on page 22. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 20 mwezi wa 8 mwaka 2021, Jumaa safi kabisa, na umepata kurasa za mbele na za nyuma kupitia hapa hapa katika televisheni yako pendwa kabisa. Usikose kubonyeza neno subscribe na uwe unapata gazeti hizi kila siku asubuhi na mapema. Tukutane tena kesho. Shukrani sana.